Katika video hii tutaenda kuangalia ni mambo gani ambayo Rocky amekuwa akijifunza kwa siku 10 ambazo zimepita. Kwa hiyo zingatia, kuna baadhi ya mambo ambayo tutayapeleka haraka haraka, lakini pia kuna baadhi ya vipengele huenda tukawa tumeviruka kwa sababu tumevionyesha katika video nyingi zilizopita. Walakini kama kuna umuhimu wa kurudia mambo hayo, basi msisite kunijuza katika komenti. Kwa kusema hayo, karibu katika sehemu ya pili ya mafunzo ya mbwa pamoja na Rocky sambamba na Animal Trainers TZ. Kwa hiyo bila kupoteza muda, siku zilizofuata niliendelea kumkomaza bwana Rocky aendelee kujua ya kwamba akigusa kale ka sehemu ketu basi anapata zawadi, na Rocky hakuwa mvivu kabisa kufanya hivyo. Na hii ni kwa sababu alishabaini ya kwamba akigusa kale kagunia ama kale ka sehemu basi anajipatia zawadi. Ndio maana anaanza na kuonesha tabia ya kutaka hata kukaa hapo hapo katika gunia. Mara nyingi kabla sijaanza na zoezi jipya kwa mbwa wangu, huwa ninapenda kuwakumbusha ambacho wamejifunza hapo awali. Sasa katika siku ya leo, lengo langu kubwa lilikuwepo ni kumfundisha bwana Rocky namna ya kunusa midoli, kuishika pamoja na kuibeba. Zoezi hili huwa halianzi ghafla. Rocky hapa akiugusa mdoli kwa kuunusa au kwa tabia yoyote ile ya kuonesha anavutiwa na kamdoli haka, basi anajipatia zawadi. Mara nyingi tabia hii mbwa moja kwa moja anaanza kuhusisha sambamba na kutaka kuung'ata mdoli huu. Kwa hiyo hapa nilichoanza kukifanya ni kurusha kale kamdoli, kukaweka chini, akikafuata na kuonesha matamanio yoyote ile ya kukanusa ama kukang'ata, basi moja kwa moja anajipatia zawadi. Lengo ni kumjuza ya kwamba kufanya interaction na haka kamdoli, mahusiano yoyote yale, basi anajipatia zawadi. Na hii moja kwa moja itapeleka mpaka Rocky atakuwa na tabia ya kukabeba hata bila kumwambia. Na huko ndiko tunataka tuelekee. Siku iliyofuata bwana, kuna kitu kinaitwa coordination, yani muunganisho kati ya kitu fulani na kitu fulani ambavyo vinategemeana. Sasa leo zoezi letu tunampa zawadi bwana Rocky ikiwa anaingiza pua katika kakindoo kale ama kasado. Kwa hiyo unaona hapa kila akienda sehemu akitaka kunusa mle basi anapata zawadi. Sasa zoezi hili lina mahusiano makubwa ama umuhimu mkubwa sambamba na zoezi ambalo tulikuwa tukilifanya hapa nyuma. Nazungumzia kugusa midoli, kuinusa na kadhalika. Kwa hiyo hapa tunaanza kwanza na hili akinusa kindoo basi anajipatia zawadi, na matokeo yake nadhani tutayaona hivi karibuni.
Zingatia sana saikolojia ya mbwa unapomfundisha zoezi lolote jipya. Mfano hapa Rocky sasa hivi nimeanza kuongeza kiasi cha muda ambacho inabidi atumie katika kunusa kakisado hako. Kwa hiyo kuongeza kiasi cha muda unaweza ukatumia mbinu ya kuweka chakula mle mle, ama unaweza ukatumia mbinu nyingine ambayo tutaendelea kujifunza hapa hapa katika chaneli yetu ya Animal Trainers TZ. Kwa hiyo sasa hivi Rocky tayari ameshabaini ya kwamba akinusa kindoo kile basi anajipatia zawadi. Kwa hiyo kitendo cha Rocky kubaini swala hili basi inakuwa ni fursa kwetu kuendelea na hatua zingine katika kuunganisha mazoezi haya. Sasa baada ya kujiridhisha Rocky anajiamini katika kunusa kile kindoo, basi ikawa ni wakati wa kuunganisha mambo. Unaona hapa ninachukua kimbao ambacho kwa sababu Rocky alishajifunza namna ya kung'ata hivi vijamaa, automatically mbwa atakachokifanya ni kubeba hichi kimbao na kupeleka either karibu na kindoo au ndani ya kindoo. Ndio kitu ambacho kinaendelea hapa. Unajua sisi kama wakufunzi hakuna kitu ambacho tunafurahi sana kama mbwa ana uwezo wa kuunganisha matukio kama haya hapa. Unaona hapo Rocky anapata kufikiria, anakuja anabeba kale kajamaa alafu anapeleka karibu, au anaweza kadumbukiza ndani ya kindoo. Kiufupi, maendeleo kama haya huwa yanaleta furaha isiyo na kifani. Kwa hiyo kama unadhani leo Rocky kafanya maajabu, basi like video hii na unaweza ukaacha maoni yako katika comment section hapo.